Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusogezea kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umeamua kusubscribe na kuigusa alama kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeweza kuweka comment ya kwako na mimi moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV nitakuwa ninaisoma comment ya kwako na yale maoni ambayo unakuwa unayaweka, basi tunakuwa tunayafanyia kazi kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe halafu unaigusa alama kengele ili na wewe pia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini endelea kuweka pia comment yako ili uweze kujisikia moja kwa moja ama uweze kuisikia nikiisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusogezea kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tukio kubwa ambalo klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kulifanya, ikiwa ni tukio lile la kuweza kumwajiri yule scout ambaye atahakikisha kwamba anawapata wachezaji walio bora ama wachezaji ambao ni wazuri watakaoweza kuhudumu katika msimu wa mwaka 2023 2024 katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Ni wazi kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari jana iliweza kumtambulisha rasmi Mels kuweza kuwa scouter ama kuwa mkuu wa mascout ambaye ataweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inapata wachezaji bora. Hivyo tumefanya mahojiano na Mels ili kufahamu zaidi kuhusiana na mambo kadhaa, ikiwemo pia mipango, mikakati na yale ambao pia anayafikiria kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao ana mpango wa kuwasajili katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Amezungumza nini? Nimekuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini pia tulifanikiwa kuzungumza naye sana kwa habari ya namna ambavyo pia aliweza kuikubali klabu ya Wekundu wa Msimbazi na ni nini ambacho kilifanya aweze kuishabikia klabu hiyo. Yote haya unaendelea kuyasikiza na kuyapata kutokea hapa Zoomer Online TV. Tumebahatika kumuuliza kwamba kwa kipindi hiki inaonekana klabu ya Wekundu wa Msimbazi haikufanikiwa kutoa kombe lolote ama haikufanikiwa kupata kikombe chochote. Anadhani labda pengine Simba inaweza kurejea tena kwenye ubora wake, ikionekana kwamba klabu ya Young Africans tayari imeshakaa kwenye peak ama tayari iko eneo zuri na inaweza kuendeleza ubabe huo. Alitujibu hivi:
Hopefully, because Yanga signed some good players, Simba signed some good players, new season, so let's see.
Nina matumaini kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri, ila Simba wana wachezaji wazuri pia.
But I think we are very hungry to recover the title again.
Msimu mpya wacha tuone, lakini nadhani tuna njaa ya kurejesha heshima tena.
So let's see. But I think we are very hungry to recover the title again.
Hata hivyo, Zoomer Online TV hatukusita kumuuliza Mels kuhusiana na historia nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi na namna ambavyo yeye aliweza kuanza kuishabikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu hapa akiendelea kufunguka zaidi.
In 2014, I came for the first time in Tanzania.
Mwaka 2014 ndo nilikuja kwa mara ya kwanza Tanzania.
I'm a crazy man about football. I like football in Europe before, and I came here and I wanted to watch football.
Napenda mpira wa Ulaya na nikaja Tanzania kwa ajili ya mpira. Mara ya kwanza mwaka 2016, siku ya Simba Day, ilikuwa ya kuvutia sana.
First time, Simba Day 2016. Yeah, it was very impressive.
Mpira mzuri na watu wa Tanzania wanapenda mpira, wanajaza uwanja, ndipo nikaanza kuwashabikia.
Good fans, good football. People in Tanzania are also crazy about football. Full house. So yeah, that's why I'm started to support them.
Nikukumbusha tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, kwa sasa katika ligi ya Tanzania bara kuna timu kubwa ambazo zinafanya vizuri ikiwemo klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia klabu ya Young Africans, lakini klabu kama Azam, Singida pamoja na nyingine nyingi ambazo zinafanya vizuri. Tuliweza pia kumuuliza mscouter huyu kwamba ni kwa nini pengine alianza kuishabikia ama alivutiwa zaidi na kuitumikia ama kuishangilia klabu ya Wekundu Msimbazi na sio klabu nyingine yoyote ikiwemo klabu ya Young Africans.
I like the red colors, so that was for me already a decision that I liked it more than the yellow, greens.
Kwanza naipenda rangi nyekundu. Kwa hiyo ilinifanya kufanya maamuzi kwa kuwa naipenda kuliko njano ama kijani.
And also the atmosphere in the stadium, very great.
Na pia hali iliyokuwa uwanjani ni nzuri sana. Kwa hiyo unapokuja Simba kwa mara ya kwanza unajikuta na mapenzi makubwa na moja kwa moja unaisapoti timu.
So yeah, when you come somewhere for the first time and you fell in love, you are directly the supporter of the team. Feyenoord and Simba are a little bit related to each other.
Pia mashabiki wake wako vizuri, kukiwa na nyakati nzuri au mbaya, wao wanaipambania timu na ndio maana nikaichagua Simba.
Also very fanatic fans. And they come always in good times, bad times. They are there for their team. So that's why I choose also Simba, because always they support their team.
Yes, Simba kwa sasa ina misimu miwili mfululizo bila kutoa kombe lolote ama Kuweza kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya ndani pamoja na yale ya nje ama tunaweza kusema yale ya kimataifa. Sasa tuliweza kuzungumza naye pia mtaalamu huyu ambaye ameajiriwa rasmi sasa katika klabu ya Wekundu Msimbazi na kumtambulisha, tayari wamekwisha kumtambulisha kuhusiana na ishu nzima la anguko la klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu huu wa mwaka 2022 2023, msimu ambao unakwenda kutamatika huku klabu ya Wekundu Msimbazi ikionekana kutokuwa na mafanikio makubwa.
Yeah, sometimes it happens. You have to be sometimes second again and to start over again.
Wakati mwingine hutokea, wakati mwingine unapaswa kuanza upya na kujaribu tena.
Yeah, you have to renew the team a little bit, sign some new players, and being hungry again to win another prizes.
Tunahitaji kuiboresha timu kidogo, kusajili wachezaji wapya na kuwa na hari tena ya kushinda, na nina imani tutakuwa wazuri sana msimu huu unaokuja.
And I think we did some good signings this season.
Yes, nikukumbushe pia mtazamaji wa Zoomer Online TV, Cesar Lobi Manzoki alizungumzwa sana msimu huu unaokwenda kutamatika, lakini hakuonekana kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Badala yake aliweza kutimkia katika klabu moja ambayo iko pale China, klabu ya Dylan Pro, na kwa sasa anatumika pale, na tumeweza kuzungumza na mtaalamu huyu kuhusiana na Cesar Lobi Manzoki ambaye alizungumzwa sana na kushika vichwa vya habari kwa msimu huu ambao unakwenda kutamatika. Ikumbuke kwamba Cesar Lobi Manzoki alionekana katika uchaguzi ama katika kampeni za uchaguzi wa viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia baadhi ya viongozi walikwisha wahi kuzungumza na kusema kwamba Cesar Lobi Manzoki alikwisha kumalizana na klabu ya Wekundu Msimbazi, hivyo wakati wowote angeweza kutoa katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Tulimuuliza kuhusiana na namna ambavyo anaweza kumzungumzia Cesar Lobi Manzoki, mchezaji huyu aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda na baadaye Dylan Pro ya pale China.
Hopefully Manzoki is coming also, because I think we need him in CAF Champions League.
Natumaini Manzoki atatua Simba kwa kuwa nadhani tunamhitaji hasa kwenye michuano ya CAF.
Yeah, very good striker.
Ni mchezaji mzuri, tutamsajili.
So hopefully we will sign him.
Simba walishamaliza na klabu yake ya Vipers.
Simba can arrange something with Vipers.
Tulimuhitaji sana japo ilikuwa yes.
They come to each other and can sign him.
Mels ni miongoni mwa scouters ambao wamewahi kufanya kazi mbalimbali, lakini pia aliwahi kufanya kazi za kujitegemea kwa maana ya kuwa scouter wa kujitegemea, na aliwezesha vilabu mbalimbali kuweza kupata wachezaji walio bora zaidi.
But yeah, it's a difficult situation.
Baada ya kumzungumzia Cesar Lobi Manzoki na namna ambavyo wanatamani ama walitamani aweze kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi, tuliweza kuzungumza naye pia kuhusiana na huyo huyo Cesar Lobi Manzoki, labda pengine alishawahi kumfuatilia.
Yeah. I scout him also in Uganda. He's a really good player, really goal maker.
Ndio, nilimscout pale Uganda. Ni mchezaji mzuri, ni mfungaji bora sana, yuko fiti na ana kasi, ni striker halisi na tunamhitaji.
So good with the headers, feet good, very fast. So a real striker, and I think we need him.
Hata hivyo, tulivyozungumza na mtaalamu huyu ambaye ameajiriwa katika klabu ya Wekundu Msimbazi kuhusiana na wachezaji ambao yeye atawahitaji ama wachezaji ambao ataanza nao, imeelezwa kwamba moja kwa moja kuna baadhi ya wachezaji tayari wamekwisha kupitishwa rasmi na mtaalamu huyu kwa sababu ya kuonyesha viwango bora ama viwango vilivyo vizuri katika msimu huu ambao unakwenda kuisha, lakini pia katika misimu mbalimbali ambayo tayari ilikwisha kupita. Hapa amemzungumzia Pape Ousmane Sakho, alimfahamu vipi, lakini pia amemzungumzia ni mchezaji wa namna gani.
I was also in the stadium against ASEC Mimosas last season when he scored that fantastic goal.
Ni mchezaji mzuri sana, nilimuona uwanjani dhidi ya ASEC Mimosas msimu uliopita aliposhinda goli bora ambalo lilichaguliwa kuwa goli bora la mwaka Afrika.
Excellent, and it's very good that it was announced as the goal of the year in Africa. Very excited.
Nilifurahishwa sana naye.
It's for him, especially for him.
Ulikuwa wakati mzuri kwake na kwa Simba, na wakati mzuri kwa Tanzania na Senegal.
Great moment for Simba, great moment for Tanzania and Senegal.
Na pia Sadio Mane alifurahishwa sana.
You saw also Sadio Mane. He was also very happy for him.
Lakini pia hakusita kumzungumzia Enoch Inonga ambaye ni beki wa klabu ya Wekundu Msimbazi ambaye ameonekana kuwa na msimu mzuri ama msimu ulio bora kwa msimu wa mwaka 2022 2023, lakini aliwahi kuhusishwa pia mara kadhaa na kuweza kutimka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Na hapa tumezungumza naye, ameweza kubainisha kwamba Enoch ni beki wa namna gani na ni nini ambacho wanakifikiria kuhusu yeye, lakini kubwa zaidi ambalo ameweza kusema, amesema wacha tuone.
Henoc Inonga, yeah, good defender. Start was a little bit, yeah, he had to get used to the team.
Enoch Inonga ni beki mzuri, hakuanza vyema sana wakamtilia shaka, lakini siku zilivyozidi kwenda akawa bora zaidi na tegemeo la timu, na anaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi.
He played very well, so I think that he is will continue his form and maybe doing better and better.
Wacha tuone.
And let's see.
Yes, ni wazi sasa kwamba Mels atafanya kazi na benchi la ufundi pamoja na kocha Robertinho Ikiwa ni sehemu ya kwanza ya mafanikio ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika kuhakikisha wanafanya sajili ambazo zitainufaisha klabu hiyo ama sajili ambazo zitawapa matokeo chanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na kwa sasa inaelezwa kwamba baadhi ya majina ya wachezaji tayari yamekwisha anza kupitiwa na mtaalamu huyu pamoja na benchi la ufundi ili kuona ni nani na nani ambaye atasalia. Kilio kikubwa cha mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na ishu nzima ya Moses Phiri, na yeye pia inaelezwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kupewa nafasi kubwa kutokana na mtaalamu huyo na namna ambavyo ameweza kuona uchezaji wa mchezaji huyu ambaye alifanikiwa kuipeleka klabu ya Wekundu wa Msimbazi katika michuano ile ya kimataifa. Habari hizo zote tutaendelea kukuletea wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha unasalia nasi, lakini kwa uchache nipitie jumbe zile ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali. Huyu anasema anaitwa Venansi Manyonyi, anasema hongereni viongozi, kikubwa tumpe ushirikiano Mels. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Rabi Mwalimu, anasema jambo zuri uongozi, jambo zuri ngozi nyeupe kuwa skauti wa Simba mwenye uwaledi, mtangazaji umedungua kama sniper wa Simba. Umetisha sana Rabi Mwalimu, asante sana, wasalimia hapo ulipo. Next time ukisema uko wapi na kunapendeza zaidi. Huyu anaitwa Freddy Chungu anasema hao na wasirudi. Ameweza kuandika kaneno kagumu kidogo. Asante, nimesoma ujumbe wako Fred, asante sana. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Nikushukuru sana ambao umesubscribe na kuigusa alama kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa, lakini ambao hujafanya hivyo basi hakikisha unafanya hivyo ili uweze kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema, hakikisha unabaki salama.